Qul, waambie watu. Usifikiri mtume atakuja kuwa wakili wako siku ya Kiyama. Mtume si wakili. Qul lastu alaikum biwakil likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Wakili ni nani? Wakili ni mtu anayekwenda kukutetea wewe kwenye kesi yoyote katika mahakama. Na ubaya wa wakili wakati mwingine, si wakati wote, anaweza kukutetea kwa zuri au kwa baya, hasa hawa mawakili wetu wa dunia, kwa sababu yeye nini? Mjani, uchenji. Anakuuliza kesi hii utanilipa shilingi ngapi? Au anakwambia gharama zangu mimi ni shilingi ngapi, unazimudu? Anakuja anakutetea, anachezea vile vipengele. Na wakati mwingine anajua hasa kwamba atashindwa, lakini anataka zile pesa zako tu. Si kazi. Yeye anataka kazi. Atasema naiweza. Akishashindwa si basi, naye kisha kula pesa in advance, ana tatizo gani? Wanawe siwesha mikono sishakwenda kinywani na dubwana silishafika chooni, ana tatizo gani yeye? Kwa hiyo mtume anaambiwa aseme hivyo, wama ana alaikum, mimi si mtetezi wenu bwana huko. Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuja kuwaombea. Kuna kitu kinaitwa shafii. Nimewahi kusema na nataka kusema tena tofauti. Kuna tofauti ya wakili na shafii. Wakili ni mtetezi, shafii ni muombezi. Mtetezi anakuja kuamini kwa wewe huna kosa, ndo anakuja kukutetea. Lakini muombezi anaamini kwamba wewe una kosa, anakuja kukuombea tu msamaha. Sasa Mtume katika Qur'ani kakatazwa asiseme yeye ni wakili, abakie kule kule tu shafii, man yashfa shafaatan hasanatan, eh? Kwa hivyo muombezi atakuja aseme, ya Rabbi, kweli huyu mja wako alifanya makosa kadha kadha na mema akafanya kadha wa kadha wa kadha, lakini kwa nguvu ulizonipa namuombea huyu, ile itakuwepo. Sasa tena Mwenyezi Mungu ana khiari yake baina ya kukubali au wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ndo kanuni ya Mwenyezi Mungu. Wa kam min malakin fi samawati, na wangapi malaika wengi sana wako mbinguni, la tughni shafa'atuhum shay'an, hayasaidii maombezi yao chochote, kwa sababu malaika nao wako huko wanatuombea sisi. Sisi bado tunaombewa na malaika hivi sasa katika baadhi ya mambo tukifanya makosa, wale malaika kwa sababu zile taarifa wanazo za mema, yule mtu mwema Rabbi pale kateleza kakosea, wanaomba mpaka sasa wanazo shafaa. Lakini Mwenyezi Mungu asema la tughni shafa'atuhum shay'an, hayasaidii maombezi yao chochote, illa min ba'di, isipokuwa baada an ya'dhana Allah, waruhusu Mwenyezi Mungu, haya ombea, sio akurupuke tu, nimekuja Mungu namuombea yule. Una adabu wewe? Hata hakimu huwezi kufanya hivyo kwa hakimu. Hakimu mpaka asema haya, kama kuna mtu anataka kuombea au na nini, itoke fursa, an ya'dhana Allah, tena liman yashau, kwa anayemtaka yeye, kwamba haya wewe ombea, sababu unalijua hili. Wayarda, na aridhike na yale maombezi yenyewe, kwamba pana hoja ya msingi. Kwa hivyo na mitume siku ya Kiyama ndio hivyo, watapewa fursa ya kuombea, lakini si kwa lolote tu, mpaka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na mpaka awe Mwenyezi Mungu kafanyaje, karidhia yale maombezi yenyewe. Kwa hivyo mtu asije akakaa humu anakwenda kwenye maulidi tu ya mfungo sita, halafu anafanya madhambi yake, asema mtume ataniombea. Asifikiri shafaa inakuja katika namna kama hizo kirahisi rahisi. Mimi sitaki kuzungumzia habari za maulidi, lakini nataka kusema kuna watu wana mawazo hayo kwamba wewe fanya madhambi wewe, lakini mfungo sita kamshangilie mtume tu alivyozaliwa, basi atakuombea. Wapi? Hakuna kitu kama hicho. Tenda mema. Najua hivyo mpaka Mwenyezi Mungu atakapotaka, atakapoidhinisha na akaridhia hayo maombezi. Of course kwa Mtume Muhammad sallam ataridhia mengi kwa mujibu wa riwaya zilivyokuja. Mtume sallam ataridhiwa sana, lakini naye atakuwa na hoja za msingi mpaka aridhiwe. Tumefahamiana? Sasa nimeitofautisha hapo, nimeingia kwenye somo la shafaa ambalo si mahala pake hapa, lakini kwa sababu ya ile wakili.
Na kuonesha kwamba usije ukaona mtume kwa sababu kaambiwa aseme kwamba yeye si wakili basi awe si shafii, yeye atakuwa shafii. Wakili hana, kwa sababu wakili ni yule anayeamini kwamba mteja wake hana makosa. Shafii ni yule ambaye anaamini kuwa mteja wake ana makosa lakini anastahili kuhurumiwa. Mmeziona tofauti za shafii na wakili eh? Mtume anakuwa ni shafii, sio wakili. Wattabi, nafuata, ma yuha ilaika, kinacholetwa wahai kwako. Amri ya kwanza ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana ndo anayepelekewa nani nini wahi. Lakini halafu itakwenda na sisi, madhali wahi ikapelekewa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunatakiwa tumfuate, na sisi tutaingia katika ufuasi. Lakini kwanza anaambiwa mtume wattabi, nafuata. Na nini kufuata? Itibai. Manake sasa usirudi nyuma katika kutekeleza yote unaopewa kwa njia ya wahi, fuata, unakuwa mfuasi. Mnakumbuka kule Nabii Musa alipokwenda kukutana na yule ambaye vitabu vinamtaja kwa jina la Al-Khidri, qala inittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Kaambia inittaba'tani, ikiwa utanifuata. Manake qala hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta, je, nikufuate ili unifundishe katika yale uliofundishwa wewe kwa njia ya mwongozo? Qala innaka lan tastatia ma'ya, akamwona mwanzo akaambia, wewe kwa mapapara yako najua hutoweza kusubiri kufuatana mimi, mambo yangu mazito. Qala satajidu insha Allah nani mambo chungu zima, lakini akasema akakubali, initabatani, ukinifuata. Sasa katika kufuata manake sasa huwezi kuleta ubishi, sababu wewe unafuata. Ni sawa sawa na kwamba kuna mtu kaalikwa harusi alafu akaambiwa unaweza kuja na mtu mmoja, akasema twenzetu, wewe utakuwa na maneno, wewe si unafuata tu pale. Sasa akiletewa sinia nzima peke yake mtafaidika ni watu wawili, akiletewa sinia watu wanne, wewe utakuwa watano. Usio kabia kelele, bwana sinia moja watu watano vipi? Wewe mfuasi, nyamaza, la mahalla laka min al-i'rabi, wewe nyamaza kimya sana. Mgonge yule bwana, bwana ndio umeniambia nikufanya akili moja kwa watano, inatosha, ufanye maarifa hii ya pili eh? Lakini sio unapiga makelele kwa sababu wewe ni mfuasi. Wattabi ma yuha, basi fuata yale ambayo yanaletwa wahi ilaika kwako. Wasbir, na vumilia, fanya subira. Amri anaambiwa Mtume na kila Muislamu afanye nini? Subira. Unaona? Kwa sababu katika kazi hii ya kulingania watu na kuwaeleza watu ukweli, zipo changamoto zake na misukosuko yake, na kama huna subira utaiacha njiani kazi hii, itakutafiri, uiwezi. Kazi ya dawa inakwenda kwa subira. Watawasau bisabri, watawasau bilhaqi, watawasau bi sabri. Wasbir, navumilia, hatta yahkuma Allahu, mpaka hukumu Mwenyezi Mungu mambo. We usitake kuingia kwenye hukumu, we fanya kazi ya dawa, rudi kwa Mwenyezi Mungu muombe. Ile hatta lilghaya, mpaka Mungu atakapohukumu akaleta adhabu wale waliokuwa kupinga, akafanya hivi na vile, yani mwenyewe atayafanya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hatta mpaka hapo eh. Wallahu nini khairul hakimina, ni mbora wa wenye kuhukumu, hakosei katika hukumu zake, na hukumu zake siku zote zinakuwa best, ndio bora, perfect, za uhakika, hakuna makosa ndani yake. Kwa leo tufike hapa, tumehitimisha nini? Tumehitimisha hii sura. Tuna dakika ngapi kuingia sala ya Isha? Imeshaingia eh? Tunasali sasa au tutoe nafasi kidogo au tuwape?